Mashindano yalikuwa vizuri sana na shukuru team ya Kili Golf ambaye ime maintain course ilivyo leo. Nimeenjoy sana round yangu, ilikuwa nzuri sana.
Ya, tuambie kitu gani kimekufanya uwe mshindi katika mashindano ya leo?
Nilikuwa nafanya vitu ambaye baba yangu amenifundisha nzuri nzuri kwenye golf na leo nimeshinda.
Unafikiri kuwa na namna yoyote kozi ya akili ndio imekusaidia kushinda?
Ndio huwaga na kujaga Kili Golf ku practice na naipenda hiyo course sana, lakini nachezaga Arusha Gymkhana mara mingi.
Wewe ni mshindi wa jumla, tena mwanamke, una lipi la kuambia wanawake wenzako?
Wanawake wote wanaweza kucheza golf na pia golf sio mchezo wa wanaume tu, wanawake wengi wanaweza kucheza.
Kwa majina naitwa Nathan Mpangala, ni mwenyekiti wa Somi. Somi ni NGO iko Songea, inaitwa Songea Mississippi, na ndio waandaaji wa hii Diplomatic Golf Tournament. Na huu ni mwaka wa pili, na kwa maelezo tu kwamba tulifanya mwaka jana Zanzibar, haikuwa na namba kubwa ya ushiriki, lakini mwaka huu kusema kweli tunafurahi kwa sababu ya namba kubwa ya ushiriki. Kwa mfano, kumekuwa kuna mataifa karibuni 19 na washiriki karibuni 100 na huko, na kuna wengine hatukuweza kuwa accommodate. Kwa hiyo yamekuwa ni mashindano ya mafanikio, washiriki wamekuwa wengi, watu wameitikia, na lengo hasa la mashindano haya haikuwa tu kwa ajili ya kuja kucheza na kufahamiana, hapana. Lingine lilikuwa ni kukusanya fedha kwa ajili ya kwenda kusaidia watoto wenye mahitaji maalum. Na safari tulisema basi tuanze na wilaya ya Songea, ambako baadhi ya fedha za washiriki na baadhi ya sponsors zimepatikana na kwenda kusaidia kwenye eneo hilo la Songea kwa wale watoto ambao wana mahitaji maalum.
We hope next year we are going to have more and more and more participants. Just for information, this year we had 140 entries. We kept it there. And we had participants from 19 nationalities. We hope next year we're going to surpass more than 20 nationalities. This is a sign that diplomatic golf is a real international event. And we have seen how successful this second event is. Because of that, allow me to announce and declare Kili Golf as a home of diplomatic golf. Having said that, I'm confirming that on 25th and 26th September 2021, may I repeat the dates? Because I know we are in hall number 19, and our memory are fading every minute. 25th and the 26th September 2021, the third diplomatic golf event is going to take place here again. We'll need 2 days because you have seen it has grown. We have rejected a number of entries because of the limit which we made. We need 2 days to accommodate each and everyone. I should congratulate those who have got awards, but I should congratulate more those who have participated. Because if we remove all the participants, there's no winners. Therefore, they are winners because there are some who have not got their awards.
Mimi naitwa Chris Martin, ni mwenyekiti wa chama cha golf Tanzania. Leo tumeshiriki mashindano ya Diplomatic Golf ambayo yamefanyika kwa mara ya pili Tanzania, lakini hapa kwenye uwanja wa Kili Golf ni mara ya kwanza. Mwaka jana walicheza Zanzibar, mwaka huu wamechezea hapa Kili Golf. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu wachezaji wamekuja wengi sana na inaonekana kwamba hili shindano limekuwa na hamasa, watu wameanza kulifahamu. Kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli inatupa faraja sana kwa sababu tunatangaza utalii, golf tourism. Hapa amekuja madiplomat kutoka nchi mbalimbali. Tumepata heshima kama Tanzania kwa sababu tunatangaza utalii. Sasa tunadhani sasa mkakati huu ni mzuri sana Na napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Damas Ndumbaro ambaye ndiye alianzisha hii tournament mwaka jana.
Naitwa Vicky Elias, ni mchezaji wa golf kutoka Lugalo Golf Club. Nimekuja kushiriki mashindano haya ya Diplomatic. Kiukweli mashindano ni mazuri, watu wengi wamejitokeza, uwanja ni mzuri na nafurahi, nimefurahia mchezo wangu, nimecheza sio mbaya sana na sio nzuri sana, na mwisho wa siku namshukuru Mungu kwa sababu nimefurahia mchezo, na nawashukuru pia wadhamini waliojitokeza, kila kitu kipo sawa.
My name's Nicole Menchen. It was tough today. I think it was a mix of good holes and bad holes. It got hot, so it started off nice and cool. I think that helped with the concentration, but finishing was quite tough. But overall, very enjoyable. The course was in spectacular condition. The greens were very fast, so a really, really fun day.
Watu wakajua, wakatoa neno baya kwa golf kuwa ni mchezo wa matajiri, mchezo ukiwa lazima ucheze na akajimbwa akakuletea mipira. Sio kweli. Alafu anasema mchezo wa matajiri, wanaocheza vizuri zaidi katika mchezo huu ni watu ambao ni makadi. Makadi ndio wachezaji wazuri. Kwa hivyo niseme tu hapo katikati ilianguka. Mimi nikaingia kwenye TGU na mzee Omari, Hussein Omari, na wenzetu wawili watatu, tukafufua viwanja kadha wa kadha. Kwa mfano tukafufua kiwanja cha Morogoro, kiwanja cha Mbeya kile panaita nini pale kwenye nani Institute ya Agriculture. Tukafufua viwanja hivyo. Kwa hivyo havijatosha, viwanja havijatosha. Dar es Salaam tuna viwanja vingapi sasa? Viwili tuseme, Lugalo na Gymkhana. Lakini ukiangalia miji mingine kama Nairobi, mji wa Nairobi umezungukwa na viwanja zaidi ya 20 vya golf. Mji wa Harare umezungukwa na viwanja zaidi ya 20 vya golf. Kwa hivyo ukiangalia kwa vigezo hivyo hatujafikia bado. Na ndio maana nasema basi serikali pamoja na Watanzania wote kwa kweli wajihimize, tutoe ardhi vizuri, tucheze golf. Na golf ni mchezo mzuri wa discipline, unafundisha discipline. Nchi hii tumeharibikiwa sana na maadili. Kwa hivyo na golf ni mchezo ambao kitu kimoja inafundisha ni maadili. Usidanganye, uwe na maadili mazuri. Kwa hivyo mimi nasema hatujajitayarisha ya kutosha, tunahitaji kuongeza nguvu.